Vijana katika kaunti ya Vihiga nao pia walijiunga na wenzao kote nchini kuandamana kuupinga mswada wa kifedha wa mwaka 2024. Mwanahabari wetu Sheldon Asahulu anatueleza kwamba vijana hao wameapa kuwaadhibu wale wabunge kutoka kaunti hiyo walioidhinisha mswada huo kwa kupiga kura ya ndio.
Waandamanaji hawa ambao idadi kubwa ni vijana wa Gen Z walifurika katika miji ya Mbale, Chavakali na Majengo kaunti ya Vihiga kuandamana kushinikiza bunge la kitaifa kutupilia mbali mswada wa kifedha wa mwaka 2024. Wakiwa wamebeba mabango yenye jumbe na kuimba nyimbo za kuukejeli uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, waandamanaji hawa waliandamana katika barabara kuu ya Kisumu hadi Kakamega na hata kuchelewesha usafiri katika barabara hiyo.
There is no dialogue we are going to sit on. We are rejecting the finance bill. We are rejecting any negotiation called upon. Now Mboko Milemba must go, Sloya must go, Adagala must go.
Tunaweza kuwa na dialogue if hii finance bill itakuwa rejected. Hata president atunge mkono, si bill mzuri, atuite kwa meza kama asha reject the finance bill.
We cannot have a government that renovates a house at 600 million. That's not possible. We are not against the taxes, but we cannot be giving out taxes and then they end up in somebody's pocket. Yes. That is why we are saying no amendment. Hello. It is totality rejection. Yes. Hello.
Vijana hawa wanadai kuwa mswada huo ambao tayari umeidhinishwa katika bunge la kitaifa una ushuru wa juu na utalemaza maisha ya kawaida, ikifahamika wengi wao hawana ajira.
Ilikuwa ni wewe hii mwaka. Sasa naambiwa inafaa nilipe rent, nilipie bibi, sijui nilipe nini. Hizo ni mingi. Na imagine kutuma so inakuwa 40 bob. How come? Na hiyo so ni free. Ruto haiwezi.
Watoto wameshindwa kuenda shule, school fees iko juu, tunakataa. Tunakataa hii finance bill.
Tumechoka, Ruto tumechoka. Like tunalipa pad moja 120, how comes? Kwani tusinyeshe ama tuanze kujifungua watoto? Hapana, unga hata sasa imepanda, kama sisi wa Maragoli hatuwezi kula ugali.
Maandamano haya hata hivyo yalikuwa ya amani, maafisa wa polisi waliokuwa wamejiandaa kukabiliana na ghasia ambazo zingetokea wakati wa maandamano wakisalia kuwapa ulinzi. Waandamanaji hao wameapa kuendelea na maandamano na kuadhibu wabunge walioidhinisha mswada huo, huku wakiwataja kuwa wasaliti, viongozi wa binafsi na sio watu wa kuwapa maendeleo wapiga kura.
Yes. Mudavadi must die and go. Yes. Kagesi must die. Yes. Gimose must go. Sloya must go. Yes. Adagala must go. Yes. They are traitors. Yes. They betray their people. Yes. And Vihiga we are saying no ANC, no finance bill, no UDA, no, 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 no.
Tuliambiwa 30% ya government. Hao Mudavadi na Wetangula, Aki and Popo, hao bora wameshiba wananyamaza. Mudavadi has been in the government kwa hii miaka yote 30 plus years, hatuoni any development. Angalia Mbale market, you can't compare it with other markets. We are lagging behind because of Mudavadi, because of Wetangula, because even Francis Atwoli. Our leaders wa Western bure kabisa. Na tunataka kusema hivi, ANC leadership ya Vihiga County tutawapeleka nyumbani because hakuna kitu wanatusaidia, only thinking about their pockets and not wananchi wa Vihiga. Sisi kama Vihiga County tumechoka na hawa watu kunyamaza kunyamaza. Mudavadi, Adagala, Kagesi, Sloya, UDA. Kwanza Sloya alipata through empathy na saizi anapokea tu yake mwenyewe, sio ya watu wengine.
Nikiripotia West TV kutoka kaunti ya Vihiga, jina langu ni Sheldon Asahulu.